Kwa jinsi ambavyo unaona hii vita kwa Iran pamoja na Israeli, nani mshindi au hakuna mshindi?
Ni vita ambavyo sidhani kama kutakuwepo na mshindi wa moja kwa moja, japo kuna mwingine anaweza kaumia zaidi ya mwenzake, lakini ni vita ambavyo vitakuwa na madhara pande zote mbili, kama ambavyo imejitokeza kuanzia mwanzo huu, madhara makubwa kwenye pande zote mbili. Unaona watu wengi huku upande wa Iran wameuliwa, upande wa Israeli watu wameuliwa pia, vitu vingi vimeharibiwa. Kwa hiyo ni watu wote wenye nguvu. Kwa hiyo watu wenye nguvu wakipigana, lazima maumivu yawe pande zote mbili, japo tunatarajia kama Iran ni nchi ambayo uchumi wake sio mkubwa sana ukilinganisha na Israel, japo uchumi wa Israel sio mkubwa pia, lakini ana rafiki ambaye ana uchumi mkubwa zaidi. Bajeti yake ya vita ni kubwa kuliko nchi yote duniani mara kama mara 20 au mara 30 ya Iran. Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo kama vita vitaendelea kwa muda mrefu sana, mtu ambaye anaweza kaumia zaidi ni Iran, kwa sababu tunajua Israel yeye anasapotiwa na Marekani, hatumii rasilimali zake za ndani. Kwa hiyo ataumia kwa sababu vita inahitaji gharama. Kale kakombora kamoja tu labda ile ya kuzuia kombora tu moja. Unashangaa unajenga shule mzee, zaidi ya shule mbili unajenga na kile yani ile tunasema ni Iron Dome ambayo inaweza kuzuia kombora moja. Kwa hiyo ni vita ambavyo inahitaji uchumi mkubwa. Sasa sidhani kama Iran ataweza kurun kwa muda mrefu. Lakini pia kwa intelligence jinsi ilivyokuwa kali ya Iran, ya Israel akishirikiana na Mossad, sidhani kama inaweza kudumu sana. Yaani ni vita ambavyo vinaweza vikaendelea muda mrefu sana.
Unadhani Marekani ana nguvu hiyo kiasi hicho sasa hivi ya kuendelea kuisapoti sana sana Israeli? Kwa sababu tumeona ana vita nyingi ambazo anaziendesha kwa wakati mmoja, wakati ndani pia kwake Marekani mwenyewe sasa hivi hali ni tete katika majimbo kadhaa, na tumeona baadhi ya watu na baadhi ya makansela nadhani wamepigwa risasi baadhi ya majimbo. Hali si shwari kwa Marekani yenyewe, na bado pia anaendesha Israeli huku Israeli, na bado pia kule kuna Ukraine.
Ukraine.
Hii hali unaiona kwa Marekani inakwenda wapi? Na bado pia hiyo mwanya kuendelea kupambana tena na Irani, unaona kuna nafasi hapo?
Na sidhani kama vita vitaendelea muda mrefu. Hii kwanza hawajatangaza vita, ni majibizano. Nafikiri muda sio mrefu watakaa mezani au wataacha vita. Kwa sababu kama kwa mfano ikitokea Iran si amejibu labda leo, kama kesho Israel ataacha kujibu, vita vinaweza vikatulia pale pale, kwa sababu Iran hataweza kuendelea kushambulia. Yeye anajibu. Si ni majibizano? Wewe ulianzisha, mimi najibu. Jibu. Kwa maana kama Israel atatulia, vita vitatulia, na sidhani kama vitaendelea muda mrefu kwa sababu viko chini ya control. Wote wawili wanakontroliwa. Kama Israel anategemea control ya yani hapa sasa mwache, hapa uache. Kwa hiyo lakini Marekani ukiangalia uchumi wake tunaweza tukasema fairly, Marekani swala la nchi ya Israel ni swala nyeti sana kwao kuliko sehemu nyingine yoyote. Labda yani ukiachana na swala la Israel ni swala ambalo kwa Marekani ni nyeti mno.
Hebu tuchimbe chimbe hapo.
Ni swala nyeti sana. Kwa hiyo anaweza kaacha kwingine kote, lakini swala la Israel anaweza kafanya.
Kwa nini yani hapo ndio tunataka kujua kwa nini yani liwe nyeti, yani kwa nini iwe nyeti? Kuna uhusiano gani hapa?
So Israel na Marekani uhusiano wao ni mkubwa sana. Kama nilivyosema mwanzoni kwamba kuna uhusiano pande mbili. Israel anamtarajia Marekani kumsaidia kwenye masuala ya ulinzi pia au nchi yake, lakini pia
Yani Israeli anamsaidia Marekani.
yani wanasaidiana, yani ni kusaidiana. Kwa sababu Marekani yeye anamsaidia Mwisrael kwa kiuchumi, zile silaha na nini na nini, lakini Israel pia anamsaidia Marekani kumlindia yani maslahi yake yote yaliyokuwa Mashariki ya Kati. Na Mashariki ya Kati ni eneo nyeti sana, eneo ambalo ukimwachia labda China alimiliki, maana Marekani inapigwa kiuchumi ghafla ndani ya mwaka mmoja.
Hivi kuna aina fulani ya teknolojia ambayo Muisraeli anamsaidia Marekani?
Yeah. Tunaambiwa kwamba na inajulikana hivyo kwamba makampuni mengi ya kiteknolojia nchini Marekani na duniani kote ambao wamewekeza na ambao wanamiliki ni Waisraeli, na makampuni makubwa ya biashara Marekani pale. Unajua wanasemaga kuna kitu wanasema kwamba Marekani, yani Israel ndo anamtawala, ndo anamuendesha Marekani. Kwa namna gani? Kwa sababu Wayahudi wengi ndo wanamiliki makampuni makubwa makubwa Marekani pale, makampuni ya silaha, makampuni ya product mbalimbali wanamiliki wao. Wao ni raia wa Marekani lakini ni Wayahudi ndo ambao wanachagua. Kwa mfano kama ikitokea kwa mfano labda Trump aache kuisupport Israel, mwaka unaokuja chama chake hakitaingia madarakani, kwa sababu wale Wayahudi wote ambao wanasupport kampeni zake, propaganda za TVs and vitu vyote. Kwa mfano hizi haya ma TV makubwa Wanamilikiwa, wako nyuma, unaweza usimuone kwenye TV, lakini wao ndo wana monitor. Ndio maana zile unaambiwa zile ile Mossad yao iko kila sehemu, hata Marekani yenyewe kuna namna, kuna wakati ina monitor, wanaimonitor Marekani, kwa sababu unaona kama hao makampuni makubwa, matajiri wakubwa Marekani ni Wayahudi. Kwa watakubali kwamba wewe rais wa Marekani uache Wayahudi wao kule wateketee? Sidhani kama inawezekana. Kwa hiyo Marekani kumwachia Mwisrael afe ni ngumu, ni ngumu sana, hata kama anakosea, kwa sababu ukiangalia swala kwa mfano kama linaloendelea pale Gaza, ni swala ambalo ukilitazama kwa macho ya kibinadamu, kama ni binadamu wa kawaida, huwezi kumsupport Mwisrael aendelee kufanya kile kitu, lakini anafanya kwa sababu analazimika. Marekani hawezi, ana namna, Marekani hawezi kusimama pale Umoja wa Mataifa akasema Israel anakosea, hawezi kusema hicho kitu hata mara moja, kwa sababu hiyo kitu siku akisema ni unakuta labda yeye mwenyewe madarakani anaweza kuondoka saa hiyo hiyo.
Ana namna. Saa hiyo hiyo.
Unashangaa
Au yani namna yoyote inaweza ikafanyika.
namna yoyote, unashangaa hata skendo nyingine kubwa imeshtuka, ghafla tu watu huko mtaani. Yaani lazima kwa wanamiliki kila kitu, wanamiliki biashara kubwa Marekani, washajipanga muda mrefu. Taifa lao hawakulianzisha, taifa si limeanzishwa mwaka 1948, hawakulianzisha 48. Yaani hiyo plan ilishakuwepo miaka mingi sana.
Ni akili nyingi sana zimetumika.
Akili nyingi kuitengeneza kwamba sisi tunatengeneza taifa dogo, lakini tunawezaje kulinda? Tukae na nani? Kwa maana wako kwenye Marekani pale wameshika Marekani. Kwa watu wengine duniani wanasema Marekani ndo yeye anaendeshwa.
Ndo Israeli yenyewe.
Marekani yeye ndo anaongozwa. Lakini wengine wanasema Israel ndo ana, lakini Marekani naye kuna namna kwa Israel kuchomoka ni ngumu sana. Kwa sababu kuna Wayahudi wengi sana wamewekeza pale Marekani, wanawekeza kwenye media kubwa, kwenye biashara, kwenye kampeni, kwenye nini, kwenye siasa. Kwa mfano unakuta kwenye chama cha Republican wamejaa pale Wayahudi tu, ambao wao ni Wayahudi, sio Waisraeli. Lakini hawawezi kubali Wayahudi wenzao pale wapotee. Au kama unavyoona jinsi ambavyo wa Iran walivyokuwa hawawezi kuachia Waislamu wenzao pale Palestina. Ndio hivyo hivyo ambavyo Wayahudi waliokuwa Marekani hawakubali Israel pale teketee. Na pale Israel bwana, kila mtu ni mwanajeshi. Ukiangalia kwa mfano active personnel, watu ambao wako vitani, wanajeshi ambao ni rasmi ni wachache. Lakini reserve ni kubwa kuliko Iran. Lakini yani ukiangalia kwa mfano active personnel ambao tunasema ni wanajeshi ambao wako sasa hivi vitani, ambao wako tayari kwa vita on the spot sasa hivi.
Okay.
Ukilinganisha Iran na Israel, Iran wana wanajeshi wengi sana.
Israeli.
Lakini ukisema reserve, wale ambao wako nje tu wako tayari wakishaitwa muda wote, wako wengi sana kuliko Iran. Kwa hiyo ni njia ambayo imeshajipanga muda mrefu sana. Kila sehemu imejipanga. Kwa hiyo mimi nikiangalia kwenye swala la kushindwa, inaweza ikachukua muda.